Sana kufika hapa Cheptais Boys, ambaye ni mara yangu ya kwanza. Nilisikia Cheptais nikiwa mdogo na sikujua siku moja nitakuwa hapa. And today I am here as a doctor to tell young people that it is possible to arise from nobody to somebody. It is possible that you were born poor, but you can refuse to die in poverty. Unaweza amua kusema nilizaliwa maskini, lakini sitakufa maskini. Na nafurahi kwamba leo tuko hapa kusupport education. Mungu ni mwema siku zote. Na nilifurahi kupata principal bado ni mtu young, ama ni mwili. Najua nilimwambia yeye, sasa wewe kweli unakula shule? Unajua kuna principal ukiangalia unasema hapa kuna vile, lakini yeye nimeona ni mtu anajenga shule and I've seen a new infrastructure. God bless you, Mr. Principal. Na mahali alitoka alifanya kazi mzuri sana. This principal is very unique. Mshike yeye na mupende yeye. Ni mtu wa kazi. Ama si mtu wa kazi? Wewe umeileta president tangu uzaliwe? Unajua saa zingine kama hupendi mtu, ona kitu mzuri amefanya. Umeisikia mtu analetea shule 500,000 ya mkate? Tu principal. Mi hata unipee tu hata tu basi, mi hata sitaki yote. Hey. Principal, God bless you. And also thank you for choosing a chairman ambaye ni mtumishi wa Mungu. Huyu mzee alisimamia kazi ya Mungu miaka mingi sana. Nimekuwa NCCK, nimefanya na kanisa la Salvation Army, na tuliambia watu kama ulitaka kuwa police na huku join police, huku join KDF, huku join NYS. Ikiumana kabisa na ulitaka kukua tu kwa police ama kwa security, wewe ingia tu Kenya Army, ingia tu Salvation Army. Now already you are in army. So wakati watu wanajiintroduce, ambia I'm also in army. Wachana na Salvation, I'm also in army. Thank you so much mzee, na nimefurahi. Niliambia mashule wazazi, mkichagua chairman, mchague yule ako na pesa yake ndiye asikule shule. Na kweli kabisa mlipata. Sasa huyu sio ako na pesa yake, tena ni mhubiri. Si mnaona atachunga shule? Ubarikiwe sana. Nataka tupigie makofi mtumishi wa Mungu wa zamani. Retire. But not tire. Nikifanya mnachapa moja kali. Hiyo usifanye kama hujakula lunch. Hiyo ni yako commissioner. Tunakupenda baba. Tumikia Mungu. Mpaka hata kama huoni, tumika tu. Tunakuombea. Kwa jina la Yesu semeni amen. Sasa nataanza kwa kusoma Biblia, maana mimi ni mchungaji na Biblia inasema, je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? No, ni Biblia. Unajua sasa shida nyinyi hamtaki kuamini. Inasema watu wawili wanaweza tembea bila kuelewana. Inaweza. Na Mungu akasema mahali wawili wako ama moja niko wapi? Kumaanisha Mungu anaheshimu mahali watu wako kwa makubaliano. Wakati watu wanaongea kitu na kukubaliana, Biblia inasema na chochote mtakubaliana duniani mpaka mbinguni wanaitikia. Na hata leo hii tumekuja AGM, chochote tutakubaliana, mbingu itarabasta. Tukisema hawa waende university kwa jina la Yesu, tukisema tunajenga shule, pesa ikuwepo isikuwepo, Yaani Biblia inasema watu wawili wenye kichwa round kama birikoli wanaweza tembea bila kuelewana? Lazima kukuwe na maelewano. Na today we stand strong and say Wakati tunakubaliana, Mungu pia anaingililia kati. Mungu kutoka mwanzo alikataa ushirika ya mtu mmoja. Kwa nini shule wasiamue kufanya vitu yao? Kwa nini wanawaita? Ni kwa sababu even the Bible, Mungu anaruhusu watu kukubaliana. And so today I know whatever we will agree in this meeting, heaven will witness. Na makubaliano yetu ya kwanza ni kwamba watoto hawa walete faida kwa wazazi hawa. Sema amen. Wanafunzi, nataka nizungumze na nyinyi. Nimemaliza kusoma Biblia. Ilikuwa inauliza wawili wanaweza tembea wakikula njugu bila kuelewana. Wanafunzi oye! Mambo yenu ni matano. Mangapi? Ya kwanza, milango inaweza funguliwa, madirisha inaweza funguliwa, barabara gate inaweza funguliwa, lakini ni wewe utaamua kuingia ndani. Wazazi wamefungulia nyinyi milango kulipa fees. Walimu hawa wamefungua milango kwa kutengenezea wewe timetable na kukupanga. Ni wewe kuamua kuingia mlango ulio wazi. Teachers, you can do everything, but the decision maker. Kweli rongo? Mnaweza panga mpaka remedial, mpaka inaitwa nini, lakini hata walimu mnahangaika. Unajua walimu peke yake duniani watu wanahangaikia watoto ya watu na watu waliowazaa wenyewe. Unajua mwalimu peke yake anaweza amuka usiku na usingizi ipotee akitafuta formula ya maths, na mwenye mtoto hata hajajipendua. Walimu, Mungu awabariki sana. Mnahangaika, Mungu awabariki. Wacha niongee na hawa. Milango inaweza wafunguliwa. Mnanisikia? Some of you are sponsors. Ni ya kulipa fees, wacha kusukuma mawazo. Some of you are getting inaitwa nini wale watu wa kusaidia sasa? Wasamaria wema. Hata kijiji wanaweza kukuchangia. Hata kanisa wanaweza kukulipia fees. Lakini ni wewe kama mwanafunzi utaamua kusema milango niliyofunguliwa na wazazi na kanisa na kijiji na shule, nitaingia hiyo mlango ili nifaulu. Say amen. I developed a very bad character when I was in Form 2. Nikawa ninaanguka lakini hainisumbui. Haikusumbui. Unajua kwani kuanguka kuna shida? I developed a very bad character. Nilikuwa nimejitengenezea kawatu. Wazazi wakikuja academic day, tukienda kwa maths, why are you failing maths? Nilikuwa na slogan yangu. Na slogan yangu ilikuwa inasema, teacher, I will improve. Tunaenda kwa geography. Najua ile ajui hii. Why are you failing, teacher? I will improve. Tunaenda English. Why are you failing, teacher? I sing that song for long until I realized that time was not on my side. It's when I wake up and say, it is not all about people, it is all about my life. Young man, number 2, wakati uko shule, si nimewambia mambo ni matano. Wakati uko shule, we say mind your own business. Fanyeni kenye ilikuleta hapa. I also developed another character when I was in Form 2. Wapi grade 10 hapa? Inueni mikono juu. Grade 10 unajua shida yao ni mbili tu. Niseme nisiseme? Shida yao ni walking style na kutoshiba. Achui atembee hivi ama aende pole pole. No, kwa wakati yetu si sahi. Na another problem ya grade 10, confusion. Achui aende choo Ama aende kwa teacher. Hata nilifika shule nyingine, Mr. Principal, form 3 wanaambia grade 10, let us strike, tuchome shule. Sasa walipoitwa grade 10, are you ready to go home? Wakasema, tuliambiwa tuende. They have not made their own decision. When I was in grade, to understand, I developed a very bad character, another one. Ilikuwa watu wakienda choo, mimi ndio na escort watu. Na ngoja mtu anasema tunaenda, mimi naambia basi twende na escort. Imagine nangojea mtu amalize acha nimrudishe darasa. Nifike tena darasa ningojee mtu asikie kwenda choo, mimi ndio na escort. Confusion. Sijui hata kama ningekuwa, kama singekuwa na confusion kwa grade 10, ningekuwa mbali sana. Basi mbaya nilijiokoa baadaye. Hello? Form 3 muko? Shida ya wanaume form 3 ni ngapi? Relationship na kusota. Yaani pesa haimutoshi woi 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 woi. Ii! Na kubalance wasichana ni kama factory ya kumanufacture kina Fei inaenda kufungwa. Hapo na Fei, Cynthia, Hey! Form 4 say. Niseme shida nisiseme? Nisiseme, si ndio? Nyinyi ni mnatupeleka kwa 6 point 7 point. Hii ndio mean grade ya hii mwaka. Jesus is Lord. I'm coming. We said whatever we will agree here, everyone will agree with us. Say amen. Young man, somebody say the most expensive business in the world is minding your own business. Biashara ile iko expensive kabisa. Innocent. Unakumbuka vile mlikuwa hiyo kesi? Unakumbuka vile ulikuwa innocent? Ukiingia Cheptais Boys, hata uko unajua nini inaendelea, si ndio? Long ilikuwa kubwa lakini hukujali. Mnakumbuka kweli? Do you remember the way you are very focused? Form 4 naongea na nyinyi. Do you still remember the way you are very focused? Mpaka ulikuwa unasema I don't care what people say. I must I post by fire. Still a doctor. Bado wewe ni daktari lakini ya miti shamba. Let me tell you, Mr. Principal, I'm about to finish with the students. Do you know all the students of Cheptais Boys? They came here when they were university material, all of them. And if you want to know, let us confirm. Form 4 say, can you mention your grade yenye ulipata kwa form 1? 1, 2, 3. Okay. Wale walipata C plus and above, weka mkono juu. Kwa grade, kwa form 1. Weka juu bwana tuone. Wale walipata C plus and below, weka juu mkono. Ulipata C ngapi? Ulipata D kwa grade kwa form 1. Do we have people who had C minus and below? Weka mkono. Hawako? Meaning all of them, they came through that gate when they were university material. But something happened on the way. That is why nimeitwa leo. Not that I'm the best motivation speaker, but to tell you it is possible to go back where you belong. Cheptais, you don't belong to failures. Cheptais, you don't belong to the people who fail and perish. You belong to successful people. And we say in this country, on this world, that even the great people today in the world, they were once beginners. Today, you can begin to be great and you will be great. Say amen. Number 3, I'm about to finish. Ukiwa hapa, kumbuka mahali ulitoka. Remember your home. Remember your background. Wengine wenu mnaingia hapa mnajisahau kabisa. Mpaka una change working style. Tuko wengi. Muko na nani? Ulikuja na nani? Young men, some of you, you were very tiny. Some of you nyumbani wanawangojea ubadilishe kwenyu. Umekuja hapo umeingia groups ya ujinga. Ni mnamwambiana, tunaanguka, tuko wengi wa. Hey, Wacha niwaulize, mnasikianga aje mkianguka subject watu wengi? Ah, si mniambie. Sasa ile mmeanguka subject gani hiyo inakuanga mbaya sana? Chemistry. Alafu mmeanguka wote, mna feeling aje? Mna feeling teacher ndiye amefeel sasa. Unaona amesema vitu hata yeye mwenyewe. Sikizeni wanaume. It is you to remember where you come from. Wakati unakumbuka mahali umetoka, unajiambia I am here to change my life and to change my family. May God give you that power, young man. Inua mkono juu, sema, oh God, help me to succeed so that I can change my life and the life of my family. In Jesus' name. Say amen. Nimesema vitu ngapi? Kitu ya nne, wanaume. We say charisma can take you far, but character or discipline will maintain you. Let me repeat again. You can arise today to be the great person, but if you don't have character, if you don't have good discipline, you will still come down. Kama wewe, Mungu anaweza kukuinua. Wazazi, mtu anaweza inuliwa mpaka juu, lakini kama tabia ni mbaya, kile itakuweka juu forever ama kwa muda ni tabia. Mtu yeyote anaweza inuka, mtu yeyote anaweza kuwa mtu. Sijui kama mnanipata. Tabia ndio inarudishanga mtu chini. Wanaume unaweza kuwa mko na A, but without good character you will still come to be a zero. And we say good man minus God. Hebu muandike good. Good ni G. Tuharakishe bwana, nataka ongea na wazazi. G O O minus God. G O. Sasa kata D na D. O. Simukate bwana. Alafu G imebaki nini? Imebaki O. O kwa Kiswahili ni? Kwa Kalenjin, au kumbe nyinyi si wa Kale. Puch, yani nothing. Yani you say good boy minus God. What does it remain? Puch, pure. Pure. Hallelujah. So young man, listen. Ni wewe kujihurumia. Jiite mkutano na kujiambia I am here to change things. Wacha niite mwanaume mmoja ndio mjue watoto vile maisha yao iko. Kuja mtu mmoja, hey, huyu. Mbona mumeenda chini? Hey. Yaani kwani wanaume ni waoga? Wanaume. Wanaume. Tulisema kuna hatia mbili Kenya. Hatia ngapi? Kuingiza msichana box na pesa ya mama yako. Hiyo ni hatia 1. Hatia namba 2, kubeba kichwa ya kilo 6 na ikusaidii, ni hatia. Tuendelee tusiendelee? Kuja young man hapa.